Ni kuarifu kwamba hafla ya siku 5 ya kuliombea taifa chini ya ushirikiano wa makanisa mbalimbali jijini Nairobi imekamilika hii leo, huku vijana wakishauriwa kusemezana na serikali ili kuzuia makabiliano. Serikali pia imetakiwa kutekeleza ahadi zote ilizotoa kwa Wakenya ili kuhakikisha uwajibikaji. Willy Lusige anaarifu zaidi.
Viongozi mbalimbali wa kidini kutoka maeneo mbalimbali nchini wamekamilisha maombi yao ya siku 5 jijini Nairobi ya kuliombea na kulitakasa taifa baada ya kushuhudia machafuko ya maandamano ya kupinga serikali. Maombi ambayo yalianza kwa matembezi ya amani na maombi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi yaliyoshuhudia machafuko ya maandamano, kilele chake kikiwa mkesha wa maombi katika bustani ya Uhuru Park.
Church is not lost. We are present and we have been able to gather and give our goodwill to the country, our goodwill to the president, our goodwill to the entire nation of Kenya, that the church is alive and praying.
Viongozi wa dini mbalimbali wakiwataka vijana kutafuta njia mbadala za kuelezea masaibu yao dhidi ya serikali.
Let us pursue peaceful means and peaceful ways to echo out and to resolve the issues that we are facing, because we don't have any other nation. We have one nation, and that is Kenya, and we are the ones to build this country.
Serikali pia ikitakiwa kutekeleza ahadi zote iliyotoa kwa Wakenya.
The government to pursue all means that are possible to ensure that they fulfill the manifesto, the agenda that the president promised to the people of this country.
Viongozi hao wa kidini wanapanga ziara katika maeneo mbalimbali ya nchi kuendeleza maombi ya kitaifa na kuwataka Wakenya kuungana.
When you destroy Kenya, where will you go?
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Unajua ni mbaya mno.